Ni saa 12 Afrika Mashariki, sawa na saa 11 Afrika ya Kati. Hujambo, mimi ni Regina Mziwanda. Karibu katika Amka na BBC.
Nacheza na yumba, na yumba, nacheza na yumba.
Naam, katika gumzo leo hii tutamtazama mwanamuziki aliyekuwa na ndoto ya kuwa daktari na sasa ni msanii maarufu katika Afrika Mashariki.
Yeah. 10 Ballz. Hands up, hands up, hands up, there's party everyone. Hili goma limebamba, dance kwa kuvimba, there's party everyone.
Unajua Ten Ballz kwa majina yale ya serikali ni Kiboma Kasambara Chibupa, na Ten Ballz ni chimbuko lake sana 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 ni baba. Unajua baba ashanipigia story kwamba babu yetu mzaa babu yetu mzaa babu yetu alikuwa Mkongo, akapitia Kenya, akakuwa na wife ya wife Mtaita, au ndo kizazi kikaanzia hapo sasa, na mimi nikajipata nimezaliwa Tanzania, naelewa.
Wote wanakatika, go, go, katika, soto linadunda watu wanakatika, go, go, wote wamezama kati, mabraza na madu wote wanakatika, go, go. Ingia kati, cheza, ingia kati, ingia kati, ingia kati, ruka, ingia kati, ingia kati, ingia kati, cheza, ingia kati, ingia kati, ruka, ingia kati, cheza, ingia kati, ingia kati, ingia kati, ruka, ingia kati, ingia kati, ingia kati, cheza, ingia kati, ingia kati, ruka.
Nikakuwa na ndoto ya kuwa daktari. So nikaambia yule mshikaji, bwana, inaweza kuja kusoma Kenya huko? Akasema ya, unaweza kukuja kusoma Kenya huko, but budget yake akaniambia kama ni milioni 1 ya Kenya. So ikakuwa ngumu sana mi kuipata hapo, lakini ikabidi nimpeleke mpaka nyumbani, tukaongea, akapiga simu huku na yeye sasa najua ni Nairobi, si tunajua Nairobi enzi hizo, na watu wakaongea. So ikanipa samini uze shamba, nikauza shamba moja ambayo najua baba yetu, si tuko sita, so mimi ni mtoto wa tatu. Katika hiyo shamba alikuwa amekata tayari vipande sita. So mimi ili kupata hizo pesa ikabidi niuze shamba, nikapata 500,000 za Kenya, unaelewa? So baada ya hapo ndo tukavuka mpaka Nairobi kuja huku. Kuja huku ndo mambo sasa yalianza. Jamaa akasema, oh, basi acha nipate kitu kimoja hapo, na akaondoka mazima, hajawahi rudi. So since that day nikakuwa sasa Nairobi, na nilikaa hapo, watu hawajui, but nimekaa street hapo miaka mingi sana, mpaka nikakuwa na marafiki kibao kama 10 hivi. Na
Yaani kile unachosema ni kwamba wewe ukajipata sasa wewe ni wale watoto wa mtaani wale maarufu chokora hapa na Kenya.
Ya, nikaa hapo, nikapata wazungu wakawa wanakuja sasa, wanakuja kusaidia watoto yatima na nini. So mimi ndo nikapata mzungu mmoja hivi, ni mwanaume Muitaliano. Nikamwambia bana, naomba mnisaidie, maana nishamuona mara nyingi nyingi akikuja hapo. Unajua mi naimba maskini ya Mungu, unajua talent inaokoa mtu kwenye hii dunia. Yule mzungu akaniambia unaimba, una kazi yoyote? Nikawa na kazi mbili nishafanyaga Mombasa kitambo hicho. Nikamuoneshea, zilikuwa Hulk Share, akazisikiliza akazipenda. Kuzipenda hapo, huwezi amini, mzungu alinichukua tu hapo hivyo na kunipeleka kwake Karen.
Yeah. 10 Ballz. Mapenzi karata meramba kopa me fall in love. Usije shoboka nkaweka bounce ukavunjwa mbavu. Nilivyopiga ruti za China zile so bure bure. Hata kina Ruti na Daina walivyo nitupa kule.
Wewe umekuwa jina tajika katika mziki. Yaani katika mziki watu sasa hivi wanakutambua, ushaona, unapiga mziki watu wanaukubali, watu wanasema ah, huyu jamaa ni mkali aisee, huyu jamaa yuko sawa. Ah, nini kinakupatia ile morali, ile motisha wewe wakati ambapo wewe unaandika mziki wako?
Unajua mimi baada ya kuachaga mziki bendi kuvunjika, nikaendaga Lamu nikaanza kuvua samaki.
Yaani kaka wewe umefanya kila kitu hii dunia bwana katika hali ya kutafuta maisha.
Nimevua sana samaki hapo. Lakini watu wakawa wanang'ang'ania, bwana rudi kwa mziki, rudi kwa mziki, rudi kwa mziki. Ndo nikakutana na HME, Home Music Empire.
Ndo hadi leo hii sasa ndo nafanya mziki. Na tukirudi kwenye swali lako, kitu gani kinanipelekea mimi kuandika mziki? Kwanza moja, nina maproducer watatu, nashukuru Mungu na grow poa, na nikifika studio kutokana na feeling ya beat ndio mziki unatoka hivyo. Beat ikikuwa club, mziki utatoka club. Beat ikikuwa mapenzi, majonzi, mziki utatoka hivyo. Na pia kuna watu wa jopo zima ambazo tunakaa chini tunaandika mziki, na pia kuna motivate nyingi sana za marafiki na maisha nimepitia. Unajua bado kuna nyimbo nyingi sana, hata kuna miziki ambazo watu hawajaisikia. Natoa album hivi karibuni, unajua inaitwa The Lights, Mwangaza. So nadhani pia itamotivate wasee. So mimi nikitengeneza nyimbo natengeneza kutokana na uhalisia wa kitu cha muda huo studio. Yeah.
Alivyonikamata sifikiria baadaye, ya baadaye. Akinikumbata na waza tu kuwa naye, kuwa naye. Alivyonikamata sifikiria baadaye, ya baadaye. Akinikumbata na waza tu kuwa naye, kuwa naye. Mama, kuwa naye, yeah.
Sasa tuongee kidogo tu kuhusiana na Tanzania, manake mwaka jana wakati janga la corona lijaanza ulirudi Tanzania wewe.
Yeah.
Ulikuwa unarudi nyumbani ama ilikuwa ni safari tu?
Nilikuwa nimetoka Nairobi. Unajua Tanzania ni nyumbani by birth na Kenya ni nyumbani pia by history cause relatives zangu wako hapa. Kama sasa watu ambao wananisikia wanakuwa confused, Ten Ballz ni Mtanzania ama Ten Ballz ni Mkenya? Unajua wengine wanasema wewe ukikwenda Kenya unakuwa Mkenya, ukikwenda unakuwa Mtanzania, ukikwenda Tanzania unakuwa Mkenya. No, bado ni nyumbani kule, Kenya ni nyumbani pia.
Sasa kule Tanzania wamekukubali kwamba huyu msanii ni wetu na mziki wake ni mkubwa, ama hapa Kenya ndo unakubalika zaidi?
Unajua nilivyokuwa huku Kenya wamejua mimi sana kuliko Tanzania, na nilivyokuwa Tanzania raundi hile, we nimetikisa Tanzania vibaya sana, unaona, mpaka nikaamua kuchukua Baba Levo kumpeleka sehemu nyingine pia.
Moja kai, mbili kai, tatu kai, tatu kai. Padei bila vyombo si wifi, si wifi. Kwenye vyombo kiniinvite sikatai. Nitapiga suti nitanyonga tai.
Nataka vibe, wana vibe, tusikate aibu, machupa makubwa twatwanga na picha.
Unapopataka shika, unapopataka shika, unapopataka shika paka nguo kuchanika. Unapopataka shika, unapopataka shika, unapopataka shika paka nguo kuchanika.
Nacheza na yumba, na yumba.
Sasa mwishoni, mashabiki wako, mafans ambao wanakusikiliza, kitu gani watarajie kutoka kwa Ten Ballz?
Moja, kuna album ina come hivyo inaitwa The Lights, na kuna ngoma nyingi sana. Niko na kipindi ya corona nimetengeneza over the new songs, over 40 songs. So yeah.
We, nyimbo 40.
Hiyo ni hii kipindi ya corona, chana zile za nyuma. So album inatoka na bado kuna ngoma zingine zinakuja hapo hivyo zinatoka, kuna video zinatoka. So wakae mkao wa kula mazee na wakuje kwa hizo page zangu, wa subscribe pia kwa YouTube.
Nishalewa siwezi ongea, hata mkisema sisikii, wote umbea, misi yumbi na bembea, hizo swaga zenu sizimii, I don't care, hata kama mkininyongea, bado ntazidisha tu bidii, tajongea, nishajua life no fair, ila mtakoma laundi hii na pepea. Yeah. Pombe. Sitaki pombe za nyumbani, nataka kwenye vibe niwe na wana. Pombe. Zitakuweka matatani, maana ukishalewa unapigana. Pombe. Pombe hizo pombe gani? Mbona ndugu yetu unachanganya?
Nataka vibe, wana vibe, tusikate aibu, machupa makubwa twatwanga na picha.
Unapopataka shika, unapopataka shika, unapopataka shika paka nguo kuchanika. Unapopataka shika, unapopataka shika, unapopataka shika paka nguo kuchanika.
Nacheza na yumba, na yumba,
Cheza na yumba, na yumba, nacheza na yumba, na yumba, nacheza na yumba, na yumba.
Mr. Jagara, Mr. Jagara. Jagara, jagara, jagara.
Maria nipige picha Maria, Maria nipige picha Maria, Maria nipige picha Maria, Maria nipige picha Maria.
HMS swear.